Ya mambo vipi mabingwa, dakika za lala salama aisee. Kama unavyoona ndio mafundi wanafanya shughuli ya mwisho mwisho tu. Tunasema ni dakika za jioni tu katika shughuli hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nyumba hii au jumba hili linatengezwa tu kwa ajili ya familia yake Mama Mburu moja kwa moja, na hivyo ni shughuli na ambayo kama unavyoona hichi ni chumba cha basi vyumba vingine viwili au vitatu kumradhi, na ambacho basi kitakuwa kinakabidhiwa familia ya Mama Mburu hapo kesho. Mafundi wapo katika dakika za mwisho mwisho, shughuli pevu ishafanyika ise, na hivyo kinachosalia ni maandalizi ya dakika za mwisho mwisho tu. Tayari waje wameshafika. Awali nyumba waliokuwa wanaishi ndio hii hapa. Moja kwa moja wacha niipindue kamera ili uweze kuiona, ndio hiyo. Na hivyo kwa hisani ya Riri TV na Riri FM pamoja kwa pamoja wakaweza kuhakikisha kwamba familia hii ya Mama Mburu inapata eneo jingine jipya la kuweza kuishi, eneo na ambalo lina hadhi yake, eneo na ambalo linaweza likaheshimika tu, na eneo lenyewe kama unavyoliona basi ndilo hilo kiukamilifu tu. Hivyo shughuli hii itakuwa inaanza hapo kesho mapema tu kuanzia mida ya saa 2, hakikisha kwamba unaitegea basi runinga ya Riri TV pamoja na Riri FM ili kuweza kupata matukio yote yatakayojiri tu kutoka eneo hili. Hapa panajulikana kama kwa Mbini, ndiyo kama sijalikosea jina, kwa Mbini katika eneo la Munanda, eneo bunge la Subukia, moja kwa moja. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Dakika za lala salama kama wanavyosema ni dakika za jioni tu. Subirie kesho, mambo mengi utakuwa unayapata tu live pale kwenye Riri FM, Riri TV. Hivyo cha muhimu hakikisha kwamba unaweka minadi tu, sio? Tunasema siku zote mshamba yupo shambani. Leo tupo mashambani kuweza kulainisha mambo uweze kuyaona jinsi na namna mambo yalivyo. Bambam, nasema bingwa hapa, mabingwa amekuja kumuinua bingwa mwingine, sio? Usicheze mbali.